BinaTv, we know what you want.
Hapa Serena Hotel tumetoka kwenye press moja nzito sana ya kimsingi ya kijamii, lakini tukasema tuzungumze naye mawili matatu bwana, kwa sababu mji nao umekuwa ni wa moto. Atuambie anaendelea. Japo kwema.
Kwema kabisa. Kwanza niwapongeze, mmelivalia njuga swala zima la Tanford, Tanzania Trade and Logistics Business Forum ambayo inafanyika tarehe 13 na tarehe 14 pale Dubai. I'm so proud of you kwa sababu it's all about our life. Kwa hiyo uwepo wenu na kutokea kwenu maana mmeonyesha ni opportunity kubwa sana kwa vijana wenzetu au mataasisi au makampuni yanakwenda kupata.
Msamaha aliyokuambia Diamond juzi, mpaka sasa hivi una impact gani kwenye ndoa yako Mwijaku? Maana umesema mara umeachwa, sasa hivi uko single. Tuambie, wananchi wanataka kujua ukweli kwenye hilo, maana pia na shemeji yetu ametoa tamko pia.
Masuala ya familia yangu kidogo yapo very critical, na kwa namna tulipofikia siruhusiwi kumtaja mzazi mwenzangu kwanza kwenye mtandao, hilo la kwanza, na ana haki hiyo ya kuzuia kutajwa kwenye mtandao, hilo la pili. Lakini pia lazima nisubiri upande wa pili utakaponiruhusu, kwa sababu jambo tayari limesha kwenye familia, lakini angalizo nililopewa ni kuto kumtaja mzazi mwenzangu kwenye vyombo, kwa sababu yeye sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo endapo nitafanya hapa kumtaja tena, nitakuwa tayari nimecreate kuzidi kumwekea tatizo, kwa sababu yeye sio maisha yake haya. Kikubwa mimi navuta subira, naamini wazazi wanaweza wakalitatua. Kama itashindikana, basi ni Mwenyezi Mungu amepanga. Ila pia naomba nitoe onyo kwa mtu kama Maimartha, anafurahia anguko la mtu, sio vizuri. Hata kama anajua changamoto zangu, labda huwezi kuwa kuanika kusema mimi nimefanya hivi, maanake kama ugumu umeniwekea ugumu zaidi. Sikupendezwa na mazungumzo yake aliyofanya. Maimartha ni rafiki yangu, ni mtu ambaye muda wote anapiga simu tunaongea. Nipo kwenye changamoto. Sio picha nzuri alifanya sasa kuzungumza mimi nimekamatwa kwa kitu gani au nimechangamoto ya kitu gani. Kile kitu unachokizungumza hujui kina react vipi kwa mwenzangu upande wa pili. Maana najionyesha mimi labda niko proud na changamoto tunayopitia. Sababu anaongea as if mimi nimemhadisia story wakati kitu sio hicho. Kwa hiyo nimuombe Maimartha, kwenye maisha ya ndoa kuwa na changamoto ajaribu kuchill. Namuelewa sana Haji Manara kwa nini alitaka kumfungulia kesi. Yaani nimemuelewa sana. Unajua wanasema mvua kama haijakunyeshea huwezi kujua ukubwa wake.
Lakini Mwijaku hapa hapo, umezungumzia kuhusiana na Manara kumfungulia kesi Maimartha, lakini pia tukirudi nyuma, si ni moja kati ya watu ambao tushafanya interview nyingi sana, ukizungumzia anguko la ndoa ya Diamond na Zuchu mara nyingi sana Mwijaku, sikatae.
Yes.
Ushawahi kufurahia hivyo vitu, ulishawahi pia kufurahia subiri Mwijaku, ushawahi kufurahia pia ndoa ya Zailisa na Manara kuvunjika.
Watu
Kwa nini Maimartha kwako?
sijawahi kwanza nitafutie content iliyosema mimi nimefurahia. Mimi nilifurahia anguko la Manara, sikufurahia ndoa ya Manara na Zailisa kuanguka. Nenda kaangalie, nilifurahia anguko lake kwa sababu mimi leo huwezi kuna yani akikosa furaha si ndio chochote kile, yani kitu chochote akikosa furaha, mimi I'm so proud.
Anguko la nini? Anguko la nini? Ya nini? Kipi? Sosi yake ni ndoa, lakini hii sosi ya anguko la Manara ilikuwa ni ndoa.
Hapana, furaha ipo kwenye ndoa. Hapana, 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 mambo mengi yana msongo wa mawazo. Alichelewa, kuna vitu sisi tumekuja mjini tumempita. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinamshurutisha kichwani mwake.
Okay. Vipi kuhusu kwa Diamond na Zuchu?
Kwa hiyo asa sababu yule Mwambino si ni muhuni yule mzinifu. So huwezi kufanya kwa sababu hata ndoa yake yenyewe bado tuna mashaka nayo. Mtu kama Mwambino. Nimekaa naye kwenye ndege masaa 6. Mshenzi yule. Masaa 6.
Mwijaku, ni kweli mkeo hayupo nyumbani?
Ndio maana nimesema changamoto tupo, familia inafuatilia.
Hayupo nyumbani, ni kweli.
Yes.
Okay, sawa. Na mtoto wako pia?
Sasa unajua wewe kama hujaishi na mke, yani huwa changamoto zikitokea lazima mtoto asaidi na mama.
Okay.
Yani by any means, labda kama hujawahi kuishi na mwanamke. Kama umeishi na mwanamke, changamoto yoyote inayotokea mtoto lazima asaidi na mama. Na usitumie force uanze kumchukua mtoto, hujui mtoto atalishwa nini. Kwa hiyo na chill, inna Allah ma sabirin.
Ila Mwijaku
Okay, sawa. Mwijaku hapo hapo, kwenye issue ya mali umezungumza kwamba baadhi ya una pikipiki,
Mimi sina mali ninaomiliki. Mimi nina pikipiki, na pikipiki nilipewa baada ya kufanya tangazo na taasisi fulani, na nyingine nilinunua mwenyewe.
kwa hiyo hata ile gorofa sio la kwako,
Gorofa sisi nilijenga ni mali ya Marichui.
ni la kwako, la
Ile gorofa ni mali yangu, lakini nilikuwa wakati nipo kwenye ndoa.
una inadi mara nyingi unasema kwamba hii
Ni ndio ni pesa yangu ndio nimejenga, kwani pesa nani?
Umesema huna chochote kwa,
Ni yes, sasa kitu nimeshakijenga, nimeshamkabidhi mtoto wangu kwenye makaratasi, nimeshamkabidhi Marichui kwa sababu hajafikisha miaka 18, maana yake mimi na mama yake ndio tunasimamia.
Kwenye makaratasi.
Akifikisha miaka 18 automatic sisi tunakuwa hatupo responsible. Kwa Marichui maamuzi yake, aliuze, alifanyaje ni maamuzi yake.
Lakini
Ila nimelijenga kwa pesa yangu mimi hapa.
okay.
Umemwandikisha
Kila kitu hadi tofali, hadi matofali pale
Kwa maneno ni Marichui.
lakini Mwijaku, kupitia media hizi, wewe ni mara nyingi sana umeonekana umekuwa ukimkwaza sana mkeo, na sio mara moja.
dukani ni Mwemba. We lini wewe unakaa na mke wangu mpaka ujue namkwaza?
Ndio tunaona kwenye mitandao.
Kona nikimfurahisha wewe unajua kanimfurahisha.
Hauoni nafasi nzuri kwa ajili ya kumuomba msamaha kupitia
kuomba msamaha.
Wakati unamnunulia gari.
kamera hizi?
Yes, umeongea jambo zuri sana, jambo zuri sana Roger. Nichukue nafasi hii nimwambie tu mzazi mwenzangu. Of course nimepiga marufuku kulitaja jina lake kwenye mtandao, lakini nimwambie mzazi mwenzangu. Inawezekana nina mabaya mengi sana nimefanya. Inawezekana nimemkwaza kiasi kikubwa, lakini akumbuke mazuri yangu, mema yangu. Akumbuke 2013 wakati sina kitu rafiki nilipokuwa napambana juu yake. Akumbuke namna gani nilivyomsumbua marehemu Ruge Mutahaba anisaidie connection naye akapata kazi ya kwanza Benki M. Akumbuke namna gani nilivyompambania kutoka tawi moja kuja tawi lingine. Na akumbuke kipindi ambacho alipitia changamoto kubwa, nilikubali kuriski kila kitu kwa sababu yake. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nimwambie I'm so sorry kwa chochote ambacho kimemkwaza, I'm so sorry, lakini natamani sana kutompa nafasi shetani, kutompa nafasi shetani. Namuhitaji kwenye maisha yangu. Without her, without my family, I'm nothing. Na miss Marichui, na miss yeye, na miss uwepo wao. Na sio kama napenda ninavyosafiri, ni kujaribu kujiweka kuwa na furaha. Na labda na I'm sorry nitaweka wazi zaidi ili jambo, najua nyinyi mmejua juzi, lakini we are not okay.
Na kwa nini uliamua kuliweka kwenye mitandao Mwijaku? Kwa nini isingekuwa kawaida?
Niliona nashindwa kwa sababu litakuja mbele litaniumiza.
Okay.
Kwa sababu kuna siku niliwahi kujua nipo kwenye kampeni na Vido akaniambia nice aligesi kitu. Nikajaribu kukataa, lakini nikikaa mwenyewe nashindwa. Kwa hiyo mbele itakuja kulipuka, alafu nitakuja kulipukia bado niwe katika mazingira mabaya. Naweza nikapata mshtuko nikaanguka nikafa. Ndio maana nimeamua ku speak out.
Kama hili zito kuja tofauti na mengine makosa ambayo labda ushafanya nyuma.
Kila binadamu anapitia kwenye changamoto. Pengine Mungu alinipangia hii changamoto yangu.
Mwijaku,
Lakini inshallah biidhnillah.
watu wanalaumu sana. Kwa nini mambo ya familia yako umeamua kuja kuyaweka nje? Tena baadhi ya wanaume wenzako wanakuita.
Sasa nimeshashindwa. Nimeshaomba sababu nimeshindwa, nifanyeje? Pengine labda nikisema huku naweza nikasaidiwa akaona hata kidogo na binadamu.
Mwijaku, mke wako mtu wa dini, wewe mtu wa dini na wazazi.
Najua nimeshapambana kote.
Kwani ulifumaniwa?
Sijafumaniwa. Mimi toka niingie kwenye ndoa sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Tena naomba niweke very clear. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Unajua nyinyi msichanganye trending za mtandao na real life. Toka nimeingia kwenye ndoa yangu sijawahi kucheat. Mimi hapa. Acheni na skendo za Mwijaku mnamuona hapa, namzungumzia Mwemba. Kuna Mwijaku ambaye anatengeneza trending na kuna Mwemba ambaye mume halali wa mama Marichui. Nipo makini maana ile barua niloipata kutoka na jina. Niko makini sana.
Ndio.
Wa mama Marichui.
Sawa.
Kwa hiyo sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia dhambi ya kucheat sina.
Sawa sawa.
Nitakuwa na dhambi nyingine, matumizi mabaya ya hela, najilaumu. Nikiambia niwekeze hapa sitaki na kuwa mjeuri. Of course.
Sawa,
Okay, sawa,
Mimi
Mwijaku kitu kimoja.
samahani kidogo Mwijaku, kabla hujaendelea zaidi mbele, tuachana naye. Ndugu yako Harmonize amezungumza kwenye mitandao kwamba anasema hajawahi kusaidiwa na Diamond na tunafahamu
Ni kweli, ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia, Riki, ngoja kwa na Roger, nikisema nikusaidia ni invest kwako nisidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia Harmonize wakati Harmonize ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
amesaidia kutoa kwenye muziki.
Hapana, ni pesa ya Harmonize ndio imemsaidia kumtoka kwenye muziki. Harmonize sasa asingoiomba ile hela.
Alikuwa hana.
Wewe ukienda benki una hela, unafunga biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipiwa hadi kila kitu.
Afu ile nani kailipa?
Diamond.
Ah, pumbavu ni nyinyi wafundisha. Nani amelipa ile hela baadaye? Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko. Alafu baadaye unalipa Ngoja ukaoga pweti.
Alilipa alichotakiwa.
Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama.
Kwa hiyo Harmonize
Kaenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Harmonize.
kasaidiwa na nani?
Eh?
Kusaidiwa na nani?
Kasaidiwa na pesa zake.
Pesa zake ndizo zimemsaidia.
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
Alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by nani?
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia Harmonize. Labda ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo Mwijaku nataka kutuambia kwamba Diamond alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima, hata MBOSSO nimwambie anakaa kaa tu hivi, ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini Mwijaku, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho
Sasa wewe ushamwona Mwambino mdomoni, Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Watu wanajaribu kukumbushia ile video ya Dar Live alipopiga show Harmonize akisema kwamba huyu ndo
Binadamu yote una utu. Harmonize ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. Harmonize anaweza kupiga simu usiku akamwambia Mwijaku asante. Unauliza brother nini? Mwijaku asante. Mwijaku asante. Ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. Mwijaku asante. Hivi mnajua kama Harmonize wakati Oktoba 29 watu tunaekaeka, mnajua Harmonize mimi nipo sehemu nyingine ananipigia simu, Mwijaku, kuna hela nimedeposit kwenye account yako, jaribu kununua vitu vya nyumbani. Utampata nani mtu kama one moyo huyu? Utampata nani mwenye moyo kama huyu?
Si friend with benefits.
Utampata nani mtu kama huyu? Ana utu. 7,800,000, nunua vitu vya nyumbani, sukari, mchele, chumvi, nini nani. Nani utampata?
Sasa Mwijaku.
No, nakwambia kweli, I'm not kidding.
Sawa.
Mimi nakwambia kweli.
Mwijaku niambie.
uhalisia tarehe 29. Uhalisia kabisa.
Yule mtu ana roho ya pekee.
Sawa Mwijaku, this is a serious question and sensitive question.
Nataka nimalize kwa
Kwanza ulimpongeza Baba Levo baada ya kushinda ubunge kwa sababu ni rafiki yako sana, mmefanya kazi nyingi sana, lakini tunataka tusikie take yako kama kwanza kama mwanasiasa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Baba Levo this time around yupo katika kesi na inasemekana endapo atakaposhindwa kesi huenda uchaguzi ukarudiwa katika jimbo la Kigoma mjini, na tuliona alikuja aliposti mwenyewe akimuomba Zitto kwamba waachane na hivyo vitu kwa sababu wote wanatokea sehemu moja, washikamane waijenge Kigoma. What your view on this Mwijaku, wewe kama rafiki?
Kwanza nikiwa kama mwanasiasa, ushindi mzuri wa ballot bwana. Yaani ushindi mzuri wa ballot. Yaani ushindi mzuri, mmeweka dakika 90 mmepiga, lakini ushindi wa kukata rufaa sio mtamu. Kwa mimi nimwambie mfano mimi hapa ningevaa viatu vya Zitto, ningeshirikiana na Baba Levo.
Okay.
Ningeshirikiana na Baba Levo tuijenge, kwa sababu wote mnapambana kujenga nyumba moja. Mshapata? Ningeshirikiana naye ningeweka chini, ikifika na 30 naanza kumkataa. Yaani 29 unamkataa, unamtengenezea hata mabomu. Make mashoti unamtengenezea kibao ili wewe uingie. Lakini kwa sasa hivi chill, soma mchezo. Alafu baadaye toka. Amwache afanye a play part yake. Unajua kila mtu anataka kuacha legacy yake. Amwache atengeneze legacy. Tena yupo kwenye Chama cha Mapinduzi, atengeneze legacy Chama cha Mapinduzi. Yeye alishatengeneza kuna maestro yale manini. Alionyesha uwezo wake Zitto. Mwache naye aonyeshe maisha ni kuachiana. Atulie naye.
Ni kweli mmeficha sana siri kwamba Angela lila walimlaghai kwamba atamtibu mguu usafiri.
Kwani anajajua salinunuliwa gari na Zuchu? Kwani kuna mtu asijua?
Iko wapi kwanza? Iko wapi kwanza?
Gari yenyewe alipokonywa. Iko wapi? Alipelekewa gari hujaona wewe? Yaani wewe una alipokonywa
Kweli na tulikuwepo sio ananunuliwa.
Alipewa gari of course.
Ibra alipewa hadi mwanasheria. Alafu sasa uzuri Harmonize ni smart. Akawapisha hivyo, wakapita wakaanguka pap. Yeo wao walijua Harmonize atakomaa na bilioni, akawapisha akamwambia nenda mdogo wangu. Kwa hiyo wale nalicho
Hapo kuna watu hawajaelewa. Ibra alipelekewa mwanasheria na Diamond ili iweje?
Ibra alipewa mwanasheria na Mwambino ili akomae wamdefeat Konde. Konde akausoma mchezo, alivyosikiza interview anaenda kufanya kule, akasema ah, kumbe lengo lao ni hapa, akawapisha hivi, akamwambia nenda for free. Hakuna msanii anachiwa bure zaidi ya Tanzania, zaidi ya
Mbona utaji Diamond, unataja Mwambino? Nataka utaje jina Diamond.
Mwambino. Sasa mimi wewe unamjua wewe huyo mtu wa hovyo, mimi namjua Mwambino, mtu wa hovyo. Mimi simesafiri naye, nimekaa naye masaa 6 kwenye ndege.
Kwa hiyo wamevunja lebo ya Konde.
Na niwaambie mwaka huu ukipinduka, Harmonize anakuja na kishindo.
BinaTv, we know what you want.